There are what we call evil patterns which happen in the family. Kuna mifumo mibaya. Ukiangalia ango alikufa bila nyumba. Ukiangalia aunt alipata watoto bila ndoa. Ukiangalia wenzako wamesoma wana drop out. Ukiangalia wengine hakuna mtu aliye na maisha, hakuna mtu aliye na heshima katika familia. There was something ambayo ilikuja ika happen katika msururu wa ukoo, baraka zikachukuliwa, mali ikambanwa, ikawa haiwezi ikakufikia. So you got yourself having been born in that family. Sema amen. Na ulipozaliwa pale ukakuta wanakufanga na ugonjwa wa sukari wakizeeka. Unakuta wakianza kuzeeka ugonjwa wa sukari, wakianza kuzeeka pressure. Wakiwa vijana vijana hawana matatizo, lakini wakifika umri wa miaka 50 wanapotea macho, wanaacha kusikia. Kitu kinatokea in the family. There is an evil pattern. Kuna pattern ambayo ukiangalia unaweza control and grab. Unaweza control kitu ukasema ango alifika miaka 40 akakuwa kiwete. Andi aliolewa akalipopata watoto wote akarudishwa kwao. Unasema mnaanza manduka, mnakuwa sawa, lakini kuna mahali zinafika vitu zinapotea. You are born in a family with some evil patterns. Ukazaliwa katika familia iliyo na mifumo mbalimbali, kwamba wasichana wanakuwa tasa, kwamba wasichana wakiolewa wanarudishwa kwao na watoto. Unaangalia mfumo wa vijana wote ni walevi, ndoa zinavunjika sababu ya ulevi. Ukiangalia wengine wakizeeka wanafika mahali a point in life wanafura miguu. Ukiangalia nyanya alikuwa hivyo, ukiangalia ango alikuwa hivyo, na wewe umepatikana in such a family, umepatikana pale pale, ukazaliwa pale. Leo tunaenda kudeal na mifumo mibaya kwenye familia yenu, kwenye familia yako. Mifumo hiyo inaenda kuachilia. Hebu sema achilia katika jina la Yesu. Sema iachilie katika jina la Yesu. Baba alipoingia mjini hakuwa na nyumba, alikaa na marafiki zake. Ulikuwa unasikia anasema nataka akitoka kazi nimwachie nyumba. Na wewe uko Nairobi, kile kitu kimeanza kukufuata. Kinakufuata kwamba umeanza kushindwa shindwa kulipa nyumba, umeanza kufanya consultation, mnaandika MOU, Memorandum of Understanding. Mimi nitakuwa nalipa mwenzio na wewe unalipa ule mwingine. Mimi nitakuwa nanunua chakula na wewe unalipa nyumba. Memorandum of Understanding. Na ukiangalia unakuta naye auntie hakuwa na nyumba. Unakuta ango hakuwa na nyumba. Kuna vitu ambazo akili zako zinabidi zifunguke leo. Yesu alisema you shall know the truth about your family, the truth about your blood, the truth about your people. And when you know the truth, you shall be set free. Amen somebody. Mifumo usipoibadilisha kwenu, kilichokula wazazi kitakukula. Hebu sema nimekataa hiyo katika jina la Yesu. Mifumo usipoibadilisha, family patterns, pattern ya walevi, pattern ya watu kuwa wanabarikiwa na watoto wakianza kusoma, watoto wakifika kwenda secondary, baba anafutwa kazi. Watoto wakifika kiwango cha kusoma, pesa zinaisha. Ukiangalia ilitokea hivyo kwa cousin, ikatokea hivyo kwa mwingine, na wewe ndio huyu hapa, ni kama kimeanza kukushika, kimekushika. Unaona unapata kazi haitaki kukaa, pesa zinakuja hazitaki. Leo kila mfumo mbaya ndio ambao tunauendea katika jina la Yesu. Tutauendea kwa imani, tutauendea kwa neno la unabii, tutauendea kwa upanga wa rohoni. Magonjwa kama ndio yapo, tutaweka full stop katika jina la Yesu. Ikiwa wanakufa before 50s, wewe utafika 90s katika jina la Yesu. Ukiwa na afya, ukiwa sawa, katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri, haleluya. Let me tell you, if you take church serious, you shall change in Jesus' name. Ukiamua kanisa nitalichukua serious, maisha yako yatabadilika. Sema amen. It is a place to understand. Unaelewa na kile kinakufuata unakikataa katika jina la Yesu. There are this kind of family.
Mifumo ya familia kwamba watoto wakishazaliwa wote na hawajasoma, hawajamaliza shule, hawajapata hata nyumba, mzazi mmoja anakufa, anaacha mwingine. Kuna familia ambazo ukitafuta mwanaume utampata, utakuta wamama walioachwa na watoto, utakuta hakuna mwanaume. Inaitangwa evil family patterns, mifumo miovu iliyo katika familia ya fulani. Wale wanazaa watoto na watoto wanakufa, lazima mtoto wa kwanza anakufa. Unakuta mtoto wa kwanza alikufa, mwingine andie akazaa mtoto wa kwanza akakufa. Yaani lazima mtoto wa kwanza akizaliwa lazima mapepo yachukue, ndio sasa akizaliwa wa pili anaitwa Musyoka. Kama familia yenu kuna majina Musyoka Musyoka, elewa kulikuwa na mitindo. Mtoto wa kwanza akizaliwa anakufa na wa pili ndiye anakuja anaitwa Musyoka. Hebu inua mikono yako juu kabisa. Sema katika jina la Yesu. Walio nje pia nawaombeea, sema katika jina la Yesu. Sema mifumo mibaya iliyotokelezea kwetu, mifumo ya mauti, mifumo ya umasikini, mifumo ya magonjwa, mifumo ya kuonewa, every evil patterns, pattern yoyote, madoadoa yoyote iliyotokea kwetu inayoleta uchungu, inayoleta sufferings, inayoleta pain, sema mikono yangu ikiwa juu, ishara ya kiapo cha neno la Bwana, sema leo kwa jina la Yesu, hiyo mifumo mibaya ya watoto kukufa na ulevi, ya majini kuchukua watoto wa kwanza, sema leo nasimama kwenye pengo kwa imani. Sema naweka full stop katika jina la Yesu aliye hai. Sema naweka full stop, haitatokea tena katika jina la Yesu aliye hai. Hapo sema amen.